Waalaikum salaam kipenzi, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya, mbona mapema, waelekea wapi?
Yaani nimemiss sana mamangu, sijamuona na muda mrefu. Yaani hapa nikasema leo niende nikamsalimie kwanza.
Nilimkosea sana mama yako pamoja na mama mdogo wako. Nilitamani tuongozane ili mradi nikamwombe msamaha,
Yaani uzuri umetambua kosa lako, afu yule ni mtu mzima. Lazima atakusamehe tu, wewe twende.
lakini naogopa.
Bwana usijali, wewe twende, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, twende.
Haya, twende.
Halima mke wangu, hivi sababu ipi na kufanya ukasirike hivi?
Ikiwa wewe ni mtu wa heshima, inakubidi uwe na tabia nzuri na mwenendo mzuri. Na mimi mkeo nimelizia wewe uwe mke wa pili, inakuwaje unanizalisha kwa watoto wadogo? Tena wanafunzi wako wa madrasa. Wazazi wao wakijua je, utapata wapi wanafunzi wewe?
Ah, siwezi bwana, unanivunjia heshima.
Uone hata haya na Ramadhani hii bado unaniongopea. Tutaona. Mimi niko pale na mbio za sakafuni uishia ukingoni. Mimi niko hapa nasubiri.
Naona ushaanza mesali zako, mimi niko ndani.
Saa nimefunga ila kwa hili aku siwezi kukaa nalo kimya. Ni la moto. Kiufupi linapita.
Kama unataka kusema, sema, usitake mambo yawe mengi.
Haya, nimeona kwa macho yangu masimu wawili wakiongozana.
Una maana gani?
Nimeona Salma na Ashura wakizungumza vizuri tu kama hakijatokea kitu chochote katikati yao. Najaribu kufikiria, hivi Salma amekubali Ashura awe mchepuko mume wake au Salma amepewa talaka?
Unaongea nini wewe? Moyo wa Ashura umegawanyika vipande vipande na hakuna mtu yoyote anayeweza kuunganisha moyo wake zaidi yangu mimi.
Baba, usimalize maneno, tupo kwenye mwezi wa toba.
Nashukuru kwa taarifa, unaweza ukaenda.
Futari je?
Shukuru, ondoka.
Mtoto akikinyea kiganja huwezi kukikata, utakiosha na maisha mengine yataendelea. Mi nimekusamehe kutoka moyoni na wala sina kinyongo tena na wewe.
Asante sana mama, ni hasira tu na wivu ndio ilinipelekea nifanye dharau za vile, ila sikupaswa kumwagia maji kwa makosa ya binti yenu.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mi nimekusamehe kutoka moyoni. Kuwa na amani binti yangu.
Mama, mimi nimekaa hapa muda mrefu sana nikiwa namsubiria baba bila mafanikio yoyote. Mama, acha tu mimi niende, nitakuja siku nyingine.
Itakuwa leo babako kapeleka mzigo soko la mbali, ndio maana atakuwa amechelewa kurudi.
Sawa mama, acha si tuende bwana, kwa heri.
Hapo ushaanza kustaarabu. Mimi masala kuibia na ibiana ndo sasa kabisa shehe wangu.
Siwezi kukuibia Shukuru, kuibia kisa nini bwana?
Ah, mimi nimesema tu umelala hapo eh?
Acheza. Eh.
Sasa mimi ndio nilipewa mke kimanzichana. Wake wawili kama masiala.
Ah, sema wewe Shukuru muongo sana.
Cheza, mimi nimeshalala.
Ah, kwani kuonyeshe sasa.
Kama Mwanchui juzi alivyoonyesha Simba.
Ah, sema yule bwana yule refa hamna mambo yoyote.
Sasa mna mambo wakati kawapendelea.
Mbona ala mapema tu. Sasa lijizuga tu wewe mwenyewe.
Goli kalikataa lile.
Amelikataa wapi bwana wewe?
Mungu anawaona.
Sasa lile lilikuwa goli ile dhulumu tu. Yaani kucheza vipi sasa?
Shehe. Samahani shehe, nakuhitaji mara moja. Samahani shehe wangu. Mimi nimekuja kwako nina shida. Nataka unifundishe kuandika talaka zote tatu kwa pamoja.
Ni kitu gani kikubwa ambacho amekufanyia mkeo mpaka uhitaji kumpa talaka zote tatu wakati ndoa yenu bado changa?
Ni kweli shehe, lakini jambo la ndoa linahitaji maliziano. Kwa hiyo mimi na Salma hatujaliziana, ndio maana tunahitaji kutalikiana.
Usichokijua Salma, mimi ni binti yangu kabisa. Kwa hiyo nitaenda kuzungumza naye. Akilizia kama anahitaji talaka au kama kuna kingine chochote cha ziada, nitakujuza nini cha kufanya. Na kama kuna tatizo lolote, tutalizungumza na muendelee maisha yenu ya ndoa.
Sawa, ila unachokifanya naona kama unampigia mbuzi gitaa. Sawa, mimi ngoja nikuache.
Hapa, yaani kwamba hata sijakuibia.
Haujaniibia Shukuru? Nilikuwa nacheza mimi eh?
Cheza wewe, mimi sijakuibia hapa. Yaani mimi wakati napewa mke sio kama nilifanya masiala.
Ulipewa mke wapi ulisema?
Kimanzichana wake yule muona yule wa nyumbani yule.
Cheza. Ndio.
Sijapata bure bure. Mashindano haya nikutana na mzee na madevu hivi shu. Sikumuonea huruma.
Atakuwa mzee Mwalami.
Na wazee Kimanzichana ni wachawi kweli ila
Atakuwa mzee Mwalami.
Mapenzi ni mzigo mwima, umenishinda.
Ashura. Nahisi kichwa kinaniuma upande wote.
Pole basi, tujitahidi tuwahi nyumbani kanywe dawa.
Nasikia maumivu makali.
Hey, jamani pole. Basi tuende nyumbani tuwahi ukanywe dawa. Salma.
Mapenzi ni mzigo